Yes man, it's about time mwanangu, na E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo na story ya kwanza, Husna Sajent bana mtetea Wema Sepetu. Yes, kuhusu kufulia, anasema Wema ameamua kuondokana na fame na ndio maana wamuoni kwenye yale maisha ya zamani, kwa sababu ameona haina faida yoyote. So Wema hajaye kumuomba mtu kitu na anaishi maisha yake and so cool kwenye fame amefulia, si umeelewa eh? Yes, anasema kwamba Wema anaishi maisha yake na kila kitu kiko sawa tu. Kwa hiyo ambao wanajidanganya kwamba amefulia, no man, sio kirahisi kama jinsi ambavyo ilivyo. Ni anapiga story zaidi na E News ya East Africa TV. Husna Sajent.
Mi kila siku nina style mpya. Bibi wangu anajua. Kweli. Mi kila siku kama mtoto. Yaani mimi na boyfriend wangu kila siku tapinda tumetoka kutongozana.
Sasa hizo style unazitoa wapi wakati boyfriend ni yule yule, maisha ni yale yale?
Wewe sio mbunifu eh? Mimi kama fundi nyumba. Leo natengeneza nyumba kidogo imepanda, kesho imeshuka, kesho ina ngazi, kesho ina ngazi.
Unajifunzia wapi sasa?
Mimi si mtaalamu. Nataka niseme sehemu ambayo najifunzia na wengine wapite, no.
Sasa hivi kuna uzungu ambao unakuja pia kwa Husna. Tunaona hata yale mambo ya vibao kata umeyapunguza. Ni kwa nini? Kwa nilivyokukuta sio kawaida yako.
Vibao kata, boyfriend wangu kwanza hapendi pia. Japo nafanya napata pesa lakini huwa hapendi. Kwa hiyo
Kwa nini hapendi? Anahisi nini?
sijui huwa anahisi nini.
Kwa sababu mimi nakumbuka wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaelimisha watu kuhusiana na vibao kata kwamba ni mziki wetu wa asili, hauvunji maadili, hauna, umeshindwa kumconvince shemeji kuelewa kwamba kibao kata ni sehemu ya kupata mimi ajira lakini pia ni asili yetu.
Namwambia ila sijamkazania tu mimi mwenyewe. Yaani kukaa naye kumwelewesha kuna A B C Z. Ya, kwa nimeamua tu kupunguza, lakini nikitaka kuingia huku nitakaa naye, nitaongea naye, naamini atanielewa.
Na hapa naelewa pale wanaponiambia ukimwona Husna Sajent anaganga sana ujue ana mtu.
Kivipi?
Yaani unapokuwaga umetulia kwenye mapenzi huwa njaa zinapungua.
Of course sasa unakuwa na mtu hivyo yani.
Anahudumia, anakuwa anagharimia vitu vyote ambavyo Husna anakuwa anavihitaji kwa wakati huu.
Of course. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Tunajua pia wewe ni mama wa watoto lakini uko private sana, sio mtu ambao unawatafutia sana umaarufu watoto wako. Ni kwa nini?
Utafika muda wao na wao watafanya kwa wakati wao, kwa umri wao. Saizi mimi nafanya ya kwangu mimi, sio ya kwao.
Unahisi kwamba sio sahihi kumpitisha mwanao ulikopita wewe?
Kwangu mimi sio sahihi na sipendi nilipopitia mwanangu apite.
Kwa nini?
Sipendi, si nimeona mengi. Yeah.
Ya kukwaza, ya kukufanya usitamani maisha ya sanaa?
Sio tu kutamani maisha ya sanaa, hata maisha ambayo nimeishi, ambayo maisha nimepitia, vitu ambavyo nimevipitia, sitamani mtoto wangu aje kupitia huko. Mimi sio mtu wa mitandao. Mimi no, mimi mitandao tukutane kwenye kazi. Yes.
Kwamba Husna tuseme wewe hutaki kutrend.
Nitatrend na kazi.
Hupendi kutrend kwa show off.
Kwa show off no, big no.
Kwa nini? Kuna madhara gani?
Sipendi tu. Sipendi. Kwa sababu bado mimi nahisi sijafikia huko ya kufanya show off. Bado sijafikia huko.
Huna maisha hayo.
Maisha hayo sina. Sasa nijifanye kwamba oh, saizi nina gorofa hilo au nina mihela, na kati sina, na hela za kawaida tu ambazo mimi mwenyewe naweza kuishi, naweza kulipa kodi, naweza kulipia ada watoto zangu, naweza kuweka gari mafuta.
Wakati huna.
Lakini nijifanye nazo hizo, mwisho wa siku ndio tunajikuta tunaumwa, tunaomba michango kwa watu. Ikiwa kwenye mitandao nishajitangaza mimi nina pesa, kwa hiyo maisha hayo mimi huwa sipendi.
Yale ambayo unayaona mitandaoni huwa hayaendani nao eh?
Sijui.
Bwana, mimi kuna umbea inabidi nikuulize, nasikia wewe una geng lako fulani mnamwekaga kitimoto Wema.
Ama rafiki yangu sinigombanishe.
Mimi sijakugombanisha.
Hakustaki.
Mimi nasikia una geng.
Hapana, sisi ni marafiki.
Ehe.
Yeah.
Wewe na nani?
Wote unawajua.
Wewe na nani?
Wote unawajua wewe. Wataje. No, afu mimi sio mbea, mimi sio mbea, mimi sio mnafiki.
Okay. Wema ni rafiki yako.
Sana.
Lakini watu wanamsema kwamba yuko kwenye situation ngumu sana. Wewe unaonaje?
Alienda kuwaomba majumbani mwao. Yaani kwa nini unamuongelea mtu yuko kwenye station ngumu wakati hajawahi kuja kukupigia hodi kuja kuomba msaada? Kila mtu anaamua tu kubadilika. Watu washazoea show off, unajua. Kuna muda mtu anafikiria nimeshafanya show off, mwisho wa siku nina nini? No. Kwa hiyo naona bora tu naishi maisha yangu, mradi nakula, najua nalala wapi, naendesha gari gani hivyo.
Okay.
Yeah.
Wema ameamua kubadilika.
Of course, ndio hayo tunasema mtu kuna muda unapitia mambo unahisi kumbe nilikuwa na feli huko. Ngoja nibadilishe maisha yangu. Sasa mtu ukishabadilisha maisha mtu anakuchukulia ameshafeli huyu. No, mtu kaamua kuchange life. Yeah.
Sasa wewe kama rafiki wa Wema, sasa hivi Wema ameamua kubadilisha maisha.
Yeah.
Kwenye uadui hupo, kwenye urafiki sasa unahisi maisha yanayoishi ni sahihi? Kwa sababu sisi tushamzoea Wema mtu wa show off.
Alafu kwa nini unaniuliza habari za Wema wakati mimi nina habari nyingi sana za kwangu?
Kwa sababu
Wewe vipi?
za kwako si ndio ikiwemo.
No, mimi na habari nyingi, na kazi nyingi.
Sasa hapa kwenye kazi tunajua unafanya vizuri, kwa sababu tumesikia wewe ni moja kati ya company ambao mnamuunguza nyuma ya pazia.
Sasa why nimuongelee yeye? Tosha, inatosha sawa, sijakataa. Itakuwa umechoka interview wewe.
Amerudi kule anapoishi Husna Sajent.
Itakuwa umechoka. Karibu kula.